Nipo kitandani mwangu nimelala, mara naota ndoto ya ajabu sana. Nawaona wanaTUCASA wengi kutoka kanda ya Mwanza Mashariki, wengi kutoka kanda ya Mwanza Magharibi na wengi kutoka kanda ya Simiyu wakiwa wanayaandaa mabegi yao na wakiyabeba mabegi yao kwa ajili ya kuianza safari yao kuelekea katika Summit Tabora. Mara ghafla nayaona mabasi mengi yakiwa yamejipanga kuwasafirisha wanaTUCASA kuelekea Summit Tabora. Natamani ningekuwa kwenye basi napiga stori na wanaTUCASA wenzangu tukiwa tumefika Shinyanga tunaelekea Tabora. Namuona konda anawaambia ni muda wa kuchimba dawa, na waona wanaTUCASA wakishuka kwenye mabasi yao ili wachimbe dawa. Sijui na mimi nichimbe dawa kitandani mwangu, maana nimejilaza tu. Ghafla dereva anasimamisha gari na kusema, shukeni, mmefika Tabora Polytechnic College. Napata simanzi, maana nipo tu nimejilaza kitandani mwangu. Na waona wanasauzi Nyanza wakifurahi, wanasalimiana na wanaTUCASA wenzao kutoka mikoa 13 ya Union ya kaskazini mwa Tanzania. Sijui mimi nisalimiane na nani, maana nimejilaza tu kitandani mwangu. Naziona programu nzuri za uimbaji zikishamili katika mkutano huo, kwaya mbalimbali zikiimba kutoka mikoa mbalimbali ya Union ya kaskazini mwa Tanzania. Na waona wachungaji wakileta masomo mazuri yanayowahusu wanaTUCASA, masomo mbalimbali yakitolewa na wachungaji makini katika mkutano huo. Muda wa chakula umefika. Na waona wanaTUCASA wamepanga foleni wakichukua chakula kizuri chenye mchanganyiko wa aina zote za chakula, wanapata milo mitatu makini sana kwa siku. Na waona wanasauzi Nyanza wakifurahia uwepo wao katika mkutano huu wa Summit. Mara nashtuka, puu, kumbe ilikuwa ndoto. Namshukuru Mungu kunionyesha ndoto ya namna hii. Imenifanya kuona umuhimu na uzuri wa mkutano wa summit hii. Sasa natoka kitandani kwangu, nachukua fomu kwa katibu wa tawi langu, napambana kukamilisha kiingilio cha shilingi 48,100 kufikia tarehe 15 mwezi wa 3 2024. Nami kwa imani na kwa uweza wa Mungu ninasema kwa sauti ya ujasiri, ninakwenda Summit Tabora.